Yaani Saja alitupima tumngojee ndiye aendelee kuchat na Pastor Owuor manze. Eh? Yaani Pastor Owuor amekuwa akichat na Saja manze, na sisi tunapiganga magoti daily tunamtafuta. Eh? Ah, manze hiyo si fiti manze. Eh, hiyo story haijanifurahisha. Yaani Pastor Owuor amekuwa akiongea na Saja, wana chat WhatsApp. Eh, nani hawezi afford bundles za WhatsApp manze za kuchat na Saja the whole day? Unadhani unaweza ambia Saja nini? Eh? Unadhani inbox ya Saja inakaangaje kusema ukweli? Kwa hivyo kuna wase huwa wana gatekeep hadi Saja, namba ya Saja. Hiyo si poa, ati wewe tu ndo unatumangwa, kwa nini? Eh? Hii story ya Prophet Owuor ni serious sana. Bedhe kuna anti yangu na uncle ya mine pia wako kwa hiyo kanisa, lakini leo na hii si hata ati ni jokes ama nini, I swear sijaona wamepost wallahi. Inamaanisha mfuko ya ule jamaa imetingizika na TV47, you better buckle up. Eh? Ule jamaa hatawahi wasamea na anachat na Saja. Watu hucheza sana. Mi nikisikia mtu mwenye bethe, sijui mbona wasee wanakuanga fooled hivyo mbio, but huwezi blame wasee. Kuna point ya maana hapo hivyo amesema God will never be irrelevant. Eh? God will never be irrelevant sababu kwa huyu jamaa alikaa chini akasema, yani hii jina ya Saja always, yani sisi tuende tu, watu wenye walikuwa waliacha hii jina na venye unaitumia ina matter sana by the way. So I think from the word go, I think hata kuna story fulani aliangalia ikamfurahisha sana. Juu alikuwa doctor ama sijui, akasema kama hii ni medicine, hii ni medicine na huyu jamaa yuko convinced na ametajua jina ya Mungu akakuwa convinced hivi. I think something ili change ndani ya huyu jamaa na akajua kwa hivyo hii kitu inakulia kuliko hata hii medicine yenye nimesomea. Hakuna, mi naona tu ni hivyo tu. Alafu jamaa alikuwa amepanga jeshi sijui Sister Rebecca na nani huyo wakaambua yani juu wanafanyanga waumini waamini, wakasema mmesikia mabaza hapo juu alifanya waumini waamini, so walikuwa wanajua pia media itaamini na wasee wakiwatch. Wewe unadhani huyu jamaa alikuwa anapewa amani? Huyu mwenye alikuwa huyu tumuite Brother Paul sasa. Eh? Yaani najua alikuwa anachungwa na Prophet Owuor mbaya sana. Jamaa akionekana ako na dem, Prophet Owuor anakuja. My brother, what are you trying to do to my business? What are you trying to do to my business? Juu jamaa akienda kuhanyahanya huko hivyo apate ukimwi. Ai, si biashara sasa alafu akuje kupimwa apatikane ako naye. Nataka kuona sana venye hii story ya Prophet Owuor manze ita go down. Nyi mnaona atapoteza wasee ama bado atabaki kukuwa na mafollowers? Alafu huyu jamaa ni mkali branding. Yaani huyu jamaa si fala. Jamaa very learned. Hizo manguo zenye mnaonanga wasee wanavaa alifanya purposely sababu ya branding. Yaani numbers, alijua hii kitu ukipata numbers ni hivyo. Juu mtu akivaa nguo za kawaida huwezi sema ati anaendanga church fulani. For example, kama mtu kama mimi naenda church, but ukiniona huwezi sema naenda church. But ukiona ai, hawa wasee wote wanaenda church ya Pastor Owuor, kwani huko kuna nini manze? So na ni kama mchezo ya karata. The moment umekuwa interested it is over for you. The moment tu umekuwa interested, ay, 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 it is over for you manze. So mi nataka kuona sana venye hii story ita go down manze. Nyi mnaonaje?